Niwaeleze hivi, kwa sababu mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Tunaelewana? Mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Awamu ya pili sasa ni sisi mambo ya matibabu. Tumekubaliana mambo ya matibabu, hatutaki tena mwananchi auze mali yake ama ng'ombe yake ama shamba yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali tukijisajili mwezi huu under our new universal health coverage, hakuna mtu tena atauza shamba yake, kwa sababu tumeweka sheria mpya na tuko na sheria mara nne hawa wabunge wamenipitishia, na sasa mambo yatakuwa manne. Ya kwanza, tumeweka mpango ya chini pale kwa bottom, pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoters. Mimi na huyu gavana wenu tumeweka community health promoters 1,900 hapa Bomet. Community health promoters 1,900, na hawa community health promoters wote tumewapatia equipment ambaye watakupima mambo ya sukari, mambo ya pressure, magonjwa madogo, watakupima kule nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Na vile vile tumekubaliana nyinyi ambao mko na bima ya NHIF, kama mapato yako iko chini, tutakupunguzia. Badala ya kulipa shilingi 500, sasa utalipa shilingi 300. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya sisi tutakulipia. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.
Watu wa bodaboda, boda boda, watu wa bodaboda.
Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka niseme Bomet, mimi nimefurahi leo kufika hapa. Mimi nataka niwaulize.